Unapodhulumiwa, sharia inakupa haki ya kulipiza kisasi, lakini mwongozo unawaambia kusamehe unapodhulumiwa ni bora zaidi kuliko kulipiza kisasi. Yaani ukisamehe kulichukulia hatua jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako, inakuwa ni bora zaidi kwako kwa muktadha wa akhera yako kuliko kusema nilipize kisasi. Kakupiga, kesi ikithibiti mahakamani, unaruhusiwa kutaka kisasi na yeye apigwe. Lakini ukasema kanipiga makusudi, si kama hajui, kanidhulumu, mimi nimesamehe kwa sababu nachukulia udhaifu wake wa kibinadamu, ujinga wake kwenye kutokuelewa nini kitamkuta baadaye, basi mimi nimemsamehe. Kama umemsamehe kwa dhati ya nafsi yako kwa kutaka radhi ya Allah, kitendo chako cha kusamehe unakuta mbele ya Allah malipo makubwa zaidi kuliko ukisema na yeye apigwe, yeye ndo atakuwa kashapigwa na kesi imeisha. Lakini unakokwenda kuna vitu unahitaji huwezi kuvipata kwa sababu huyu jamaa ushamalizana naye hapo. Kwa hiyo akaambiwa katika kuvipa vitu umuhimu wake, kuna mambo unaruhusika ufanye hivi, lakini usipofanya hivi ukafanya hivi, hivi inakuwa afadhali kuliko hivi. Ndio miongozo ambayo walipewa, wakafafanuliwa kila kitu. Mfano ndio hiyo ikatolewa hiyo tafsila likulli shay, wamefafanuliwa kila kitu. Una haki ya kulipiza kisasi, lakini ukiweza kusamehe ukasubiri Allah aje akulipie au akuhukumie kesi hii, fadhila yake inakuwa kubwa zaidi kuliko kuharakisha ulipwe mapema. Hayo ndo maana ya tafsila likulli shay katika masala ya takalifu za kisheria. Waamur qaumaka yakhudhu biahsaniha, waamrishe Musa watu wako wayachukue mafunzo ya kitabu hichi kwa namna bora zaidi. Waamur bani Israila, waamrishe wana wa Israil, bilhathi ala ikhtiyari alafdal, wawe na bidii, wawe makini sana katika kuchagua kilicho bora zaidi. Hichi bora, lakini hichi bora zaidi. Kwa hiyo wewe uwe na werevu wa kuchagua kilicho bora zaidi. Ndio ukatolewa mfano kal akhdhi bil azaimi, kama kuyachukua au kuyaendea yale mambo ambayo ndiyo malengo makuu, duna rukhasi, kuliko kutumia ruhusa. Al azaimi warukhasi ni kama mfano sisi tumeambiwa tusali sala tano na kila sala ina rakaa zake. Kwa hiyo tumefaradhishiwa swala tano. Hizi swala tano ndo zinakuwa azaimil umur. Rukhasi, ruhusa kwenye sala ni pale tulipoambiwa ukiwa msafiri unaweza kupunguza. Sasa ukipunguza umechukua ruksa ya Allah, huna kosa. Lakini ukiiswali kamili ni bora zaidi kuliko kutumia ruksa. Sasa wao waliambiwa wawe makini mpaka kwenye mambo haya kujua lipi kwangu litakuwa na fadhila zaidi kuliko jengine au jengine. Wala afu, kusamehe mahala ambapo unaruhusika ulipize. Kusamehe afdal, ni bora zaidi min alqisasi, kuliko kudai palipizwe kisasi. Kanipiga na yeye apigwe, atapigwa, kesi yenu imeisha. Lakini kama utakuwa ni mwerevu sana, unajua huyu kanipiga, nimemsamehe. Sio kusema sijamsamehe tutalipana kwa Mungu. Hapana, nimemsamehe. Wewe ukisamehe, kusamehe ni tabia au ni sifa katika sifa za Allah. Anawapenda Allah wenye kusamehe kwa sababu yeye ndo mwenye tabia ya kusamehe. Kwa hiyo ukisamehe baada ya kudhulumiwa, wewe utakuwa umewekeza, umefanya jambo afdal kuliko ungelidai kisasi.